Ndani ya klabu ya Simba tunaona wanaendelea kujiandaa kwa sababu msimu unaelekea kuisha, lakini wao wameshaanza harakati zao za usajili mapema sana. Siku ya leo tunakwenda kumchambua ERICK KABWE kutoka nchini DRC Congo na klabu ya AS Vita. Anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Hapa tupo na mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya soka kutoka barani Afrika. Huyu ni Dula Hassan, anakwenda kutudadavulia, anakwenda kutuhakikishia dili la Kabwe kujiunga na klabu ya Simba. Atakwenda kutueleza anacheza nafasi gani, lakini pia uwezo wake akiwa na mpira na hata asipokuwa na mpira anaisaidia timu yake kupata matokeo. Huyu hapa Dula Hassan. Bana, inakuwaje?
Safi kabisa, kwema Kama kawa.
Kama kawa. Bana, mtaalamu wa soka la Afrika Dula Hassan.
Ndio.
Bana, tunaona usajili huu wa ERICK KABWE kujiunga na klabu ya Simba zimekuwa ni tetesi. Je, ERICK KABWE ni mchezaji wa namna gani?
Yeah, of course huyu ni mshambuliaji wa kati, lakini ana uwezo pia wa kucheza maeneo yote ya pembeni, yani kulia na kushoto kama winga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kifupi anaweza kucheza eneo lolote hasa katika maeneo yale ya kushambulia. Maanake unaweza ukamweka kama mshambuliaji wa kulia akacheza, ukamweka kama mshambuliaji wa kushoto akacheza, lakini vile vile ukamweka kama center forward akacheza, kwa sababu pale kwa sasa hivi yupo katika klabu ya AS Vita Club, lakini pia ni ingizo ambalo liliingia msimu wa 2020/21 akitokea katika klabu ya Lubumbashi Sports. Wakati akiwa Lubumbashi Sports kule, msimu wake wa kwanza kabisa ulikuwa msimu wa 2018-19, alifanikiwa kufunga mabao 7, lakini vile vile aliprogress katika msimu unaofuata ambao ni msimu wa 2019-20, alifunga mabao 11 pamoja na hat-trick moja dhidi ya Monteblue. Lakini vile vile alikuwa ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa kiasi kwamba aliweza kufanikiwa kuitwa kwenye kikosi cha CHAN ambacho kilikuwa kina kipindi hicho kocha alikuwa ni Florent Ibenge, ndo alikuwa anasimamia DR Congo ile wachezaji wa ndani na msaidizi wake Pamphile Mihayo ambao walijumuisha kwenye kikosi akiwa nyota pekee kutoka Lubumbashi Sports ambaye ameweza kufanikiwa kuingia kwenye hicho kikosi, kwa sababu kipindi kile Lubumbashi Sports ilikuwa inasuasua, naweza nikasema ilikuwa haipati matokeo. Kwa mfano TP Mazembe aliifunga 6 kwenye Lubumbashi Derby, maana unajua Lubumbashi Sports na TP Mazembe zinatoka kwenye mji mmoja wa Lubumbashi, kwa hiyo wana dabi yao ya Lubumbashi Derby. Kwa hiyo Mazembe walijipigia 6-0, lakini hata AS Vita Club ilijipigia 3-1, na katika hilo bao moja ERICK KABWE ndo alifunga. Kwa hiyo hii inakupa picha haraka haraka kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kuturn up kwenye mechi ngumu na mechi ambazo zinakatisha tamaa. Lakini vile vile AS Vita walimsajili kwa lengo moja la kuweza kuboresha eneo la ushambuliaji, kwa sababu kipindi kile alikuwepo Fiston Kalala Mayele, Cesar Manzoki, Ahmed Toure pamoja na Jean Makusu ambaye ndo alikuwa ame return sasa kutokea Orlando Pirates baada ya kuwa ana majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo akiwa pale AS Vita kwenye pre-season, umeelewa? Manake kabla sasa ya kuanza kwa msimu, pre-season walicheza mechi zile za kujiandaa na msimu. Katika mechi za pre-season ujamaa ERICK KABWE alikuwa mfungaji bora katika zile mechi ambazo alicheza. Alifanikiwa kufunga mabao 8, takriban mabao mengi kuliko hata mabao ambayo Fiston Mayele alifunga msimu wa nyuma yake. Hii haraka haraka inakupa picha kwamba ni mshambuliaji ambaye alienda kuongeza chachu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo alifunga mabao 8 akifuatiwa na Makabi Lilepo, kipindi kile alikuwa na mabao 3, lakini vile vile mabao 4, lakini vile vile kulikuwa kuna mtu kama Jean Makusu alikuwa na mabao 3. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye aliweza kuonyesha kiwango kikubwa mapema tu baada ya kusajiliwa. Lakini kwa bahati mbaya alipata majeraha, umenipata. Kwa hiyo alipopata majeraha akawa hapati ile namba ya kudumu, na ndio pale Fiston Mayele akawa ndo tegemeo la kwanza pamoja na Obedi Mayamba ambaye walikuwa ndo wachezaji ambao wanaunda kwenye eneo la ushambuliaji, ERICK KABWE akiwa bado yupo majeruhi. Kwa hiyo ikawa ni mchezaji ambaye hapati namba kwa muda mrefu. Kwa hiyo baadaye alivyopona manake ule msimu ambao Mayele anafunga magoli 15 akiwa mfungaji bora namba 2 nyuma ya Jean Baleke, ndo msimu ambao ERICK KABWE alikuwa anapitia changamoto ya majeraha. Kwa hiyo baada ya Mayele kuondoka, ERICK KABWE akawa sasa yupo kwenye potential yake na kurudi sasa kutoka kwenye majeraha, kwa akawa anapata muda wa kucheza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo mshambuliaji wa kati ambaye anategemewa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, kwa sababu hata sasa hivi AS Vita Club wapo kwenye nafasi ya kwanza, washacheza mechi 11. Katika mechi 11 ERICK KABWE peke yake amefunga mabao 6. Amewafunga pia TP Mazembe katika ushindi wa mabao 2-1. Kwa hiyo hii haraka haraka inakupa picha kwamba ni mchezaji katika hiyo mechi ya mabao 2-1, bao moja kafunga yeye, bao jingine kafunga Maarufu Ticha K ambaye pia ni kiungo mshambuliaji wa kati ambaye anacheza katika klabu ya AS Vita. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia anaitransform ile safu ya ushambuliaji ni bwana mdogo ERICK KABWE, kwa sababu hawa wengine ambao wapo pale Hawatoi ule upinzani mkubwa kama ambavyo ERICK KABWE anajaribu kuitengeneza ile safu ya ulinzi, kwa sababu ukijaribu kuangalia mtu kama Jacques Temompele Manianga, yeye sio mchezaji mkubwa sana, pamoja na huyu Nisi Ngoma ambao nao sio wachezaji wale wa moja kwa moja. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba huyu ERICK KABWE ana mgogoro na klabu yake, kwa sababu kuna story iliibuka kwamba DR Congo jamaa alikuwa anavujisha taarifa za ndani ya klabu kwa mwandishi mmoja anaitwa Eddie Kunku, ambaye huyu mwandishi yeye ilisemekana anapata information za ndani kabisa za club na anayevujisha ni ERICK KABWE. Kwa hiyo hili jambo lilimkera kwa sababu alikuwa anasema hizi mambo ni Marvel Kabuye ambaye yeye ni meneja wa timu, akawa anasema kwamba yeye ndo ERICK KABWE anahusika 100% katika kuhakikisha kwamba anavujisha zile taarifa kwa waandishi wakubwa. Sasa hili jambo lilimkera kiasi fulani yule ERICK KABWE, na yeye akawaambia uongozi na management nzima ya AS Vita kwamba mimi sitoendelea na klabu itakapofika mwezi Juni, na mpaka sasa nataka kuondoka. Kwa hiyo ameshampa taarifa mpaka wakala wake. Kwa hiyo baada ya mwezi Juni kufika, ERICK KABWE atakuwa free kuweza kujiunga na klabu yoyote. Na hapo sasa ndo Simba Sports Club walipotake ile advantage na kusema kwamba huyu tunaweza tukafanyaje, tukamchukua. Na mimi kwa taarifa ambazo nimezipata huko nchini DR Congo ni kwamba amesha saini dili la awali na klabu ya AS Vita, ile preliminary contract. Kwa hiyo kilichobaki ni Simba Sports Club kufinalize deal inapofika mwezi Juni. Lakini huyu ni mchezaji mzuri kwa sababu hata ukijaribu kuangalia yeye ndo mchezaji wa kwanza kufunga bao kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Alifunga bao moja dhidi ya Petro de Luanda lakini walifungwa mabao 2-1, lakini lile bao moja alifunga yeye, na ilikuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kumalizia zile second balls, kwa sababu ilikuwa ni impact ya free kick ya Marouf Tchakei, ikatemwa na goalkeeper faster akaanticipate akaenda kufunga, na ikawa ndo bao la kwanza kwa AS Vita katika hatua ya makundi, kwa sababu wamefunga mabao mawili pekee, wameruhusu mabao matatu. Kwa hiyo hii inakupa picha kwa wameruhusu mabao matano sio matatu. Kwa hiyo haraka haraka hapo unapata picha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Lakini vile vile ukija kwenye eneo la labda kwenye uwezo wake, kwanza ni mdogo, ana miaka 25, sio 21 kama watu wanavyosema, yule ana miaka 25, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Pia kwenye CHAN ya safari hii ameitwa, ingawa hakucheza katika mechi zile kutokana na kwamba safu ya ushambuliaji inayoaminika pale alikuwa huyu Otis Ngoma anaamini zaidi wa Kongwe, umeelewa, kina Jean Makusu Mundele, kuna bwana mdogo anaitwa Jonathan Ikangalombo anacheza katika klabu ya DC Motema Pembe, pamoja na Filipe Kinzubi ambaye naye alikuwa na make kwenye ile kikosi. Hata hivyo pia kulikuwa kuna mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ambaye anacheza katika klabu ya AC Maniema Union. Na hii ndio ilikuwa safu ya ushambuliaji ya DR Congo katika CHAN. Na kwa bahati mbaya sana DR Congo haikuweza kufanya chochote kwenye hii michuano. Hawakufanikiwa hata kufunga bao moja. Walicharazwa 3-0 na Senegal, wakatoka 0-0 na Ivory Coast, wakatoka 0-0 na Uganda. Kwa hiyo nafikiri Otis Ngoma alikuwa amefanya makosa kutomwanzisha ERICK KABWE katika kikosi chake, na pengine angekuwa na impact kuliko kuopt kwenda na washambuliaji ambao tayari zama zao zimeshapita, kwa sababu Makusu Mundele ameanza kuwa featured kwenye kikosi cha CHAN toka CHAN ya 2014 huko akiwa bado mdogo, akiwa anacheza katika klabu ya Beladio, akiwa mchezaji pekee kutoka Beladio kujiunga na kujumuishwa kwenye kikosi cha CHAN. Kwa hiyo nafikiri muda wake ulikuwa umeshamtupa mkono, angemruhusu ERICK KABWE kuweza kupenetrate, kwa sababu sasa hivi ukimuuliza mwandishi yoyote nchini DR Congo ni mchezaji gani au ni kipaji gani au ni mshambuliaji gani wakati wa DR Congo ambaye ana uwezo mkubwa sasa hivi anacheza ligi ya ndani, basi utakwambia ni bwana mdogo ERICK KABWE. Lakini nafikiri Otis Ngoma alijichanganya na ikawa ndio hivyo. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwa upande wangu, kwa experience yangu kwa kuangalia mpira wa Kongo, naweza nikasema ni mshambuliaji ambaye kwa sasa hivi ndo mshambuliaji mzuri zaidi kwenye ligi ya DR Congo. Kuna wengine wengi, lakini yeye ndo wa kwanza, alafu hao wengine wanafuatia. Kwa hiyo hiyo ni opinion yangu mimi.
Na kwa namna anavyohusishwa na klabu ya Simba Sports Club, atakuja kuongeza nini katika klabu ya Simba?
Of course ataenda kuitransform ile safu ya ushambuliaji, kwa sababu unajua muda mwingine mchezaji anaweza akawa ongezeko moja la mchezaji linaweza likawa lina impact kubwa sana kwenye eneo husika, kwa sababu huyu unamzungumzia kwanza mchezaji mwenye kasi.
Ni mshambuliaji wa kati mwenye kasi, ana ile kashikashi. Of course anapenda kupenetrate zaidi kwenye safu ya ulinzi katika hasa eneo la kati, hasa kwenye mabeki wawili wa kati pale. Anafanya sana mikimbio nyuma ya mgongo wa mabeki wawili wa kati. Hilo litaenda kuwafanya mabeki wa kati kuweza kumchunga. Sasa muda mwingi mabeki wa kati wakitumia kumchunga ERICK KABWE, maana yake utakuwa umetengeneza sasa zile exploits, yani kwamba naweza nikatumia neno gani, yani utakuwa umetengeneza nafasi kwa mawingers pamoja na viungo washambuliaji kuexploit maeneo ambayo yanabaki wazi. Nafikiri hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ataenda kuongeza magoli kwa sababu Mayele nadhani watu wanamuona anafunga sana mabao. Jean Baleke anafunga mabao. Huyu ERICK KABWE ataenda kuongeza mabao kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kufunga. Nimekwambia hapa ni mchezaji ambaye ana win sana zile second balls. Imepigwa imetemwa kafunga. Kipa kakosea kidogo kafunga. Yaani ni